Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Katika kuhakikisha jamii inaelewa na kupiga vita swala zima la ulanguzi wa binadamu, Anti Human Trafficking Movement imeendelea na School Awareness Tour katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Singida, ambapo hii leo walikuwa katika shule ya sekondari ya Ipembe kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu dhidi ya ulanguzi wa binadamu. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha wanakata mnyororo kabisa wa ulanguzi wa binadamu. Katika kampeni hiyo wameendelea na kauli mbiu ya "Linda kizazi, kata mnyororo wa ulanguzi", ambao inalenga kuhakikisha swala zima la ulanguzi wa binadamu linatokomezwa. Bwana Mose Boniface, yeye ni mwenyekiti wa mtandao huo, ambao amezungumza na Mwesi TV mara baada ya kumaliza kutoa elimu katika shule hiyo.
Sisi kama Anti-Human Trafficking Movement tumeandaa School Awareness Tour ambayo inalenga kutoa elimu mashuleni juu ya ulanguzi wa binadamu, maana wanafunzi ndio wahanga wakubwa wa janga hili la ulanguzi wa binadamu. Na tumelenga kuwafikia wanafunzi, kuwapelekea elimu, lakini pia kuwasambazia maarifa ya namna ya kujikinga na ulanguzi wa binadamu. Tumeanza shule ya sekondari Mtipa, tukaenda Mtamana, leo tuko hapa Ipembe, na kesho Mungu akitujalia tutakuwa katika shule ya sekondari Mandewa. Lengo ni kueneza elimu, na tumefanya hivi kwa sababu jamii yetu inaelekea kupotea kabisa, kwa sababu mnyororo huu umekuwa ni mrefu na cheni hii imekuwa ikiongezeka siku hadi siku kutokana na kutokutiliwa manani. Sisi ndio maana tumeamua tudili na hawa wanafunzi ambapo wakienda mtaani watakuwa ndio walimu wakuu wa kueneza mbinu hizi za kupambana na ulanguzi wa binadamu. Kwa kweli mapokezi ni makubwa, tunashukuru walimu wametupokea vizuri na wameonekana wanatamani hii elimu iwafikie wanafunzi. Maana tunapowaambia kwamba tunakuja kwenye shule yako, wanapokea kwa mikono miwili, wanatukaribisha na wanatupa muda wa kutosha kuweza kuwawezesha wanafunzi kupokea elimu hii. Changamoto ni nyingi, lakini tunaenda nazo hivyo hivyo kuhakikisha kwamba lengo letu la kueneza elimu hii ili kutengeneza kizazi imara kama kauli mbiu yetu inavyosema, "Linda kizazi, kata mnyororo wa ulanguzi wa binadamu." Tunatamani tuendelee kuukata huu mnyororo ili tuweze kujenga jamii salama. Tutegemee kizazi kizuri, kizazi ambacho kinalinda utu na kinajali utu wa mwanadamu, kwa sababu jamii ya sasa utu wa binadamu umekuwa ukiuzwa na ulaghai umezidi kuongezeka. Ndio maana sisi kama Anti-Human Trafficking Movement tumeamua kusimama kidete kuhakikisha baada ya miaka 10 tunajenga jamii inayojali utu na maslahi mapana ya taifa katika kuhakikisha binadamu anakuwa salama.
Naitwa Lameki Ayubu. Kwenye hili somo la kupinga na kukataa ulanguzi dhidi ya binadamu, nimeelewa kukataa vishawishi. Mfano, unaweza kuambiwa huku hivi kuna kazi nzuri ya kununua mizigo mbalimbali na mshahara ni 100,000. Unaweza kaenda, kumbe kuna kazi nyingine ya kununua viungo vya binadamu, kazi nyingine mbalimbali, kuuza mwili wako. Asanteni sana. Napenda kuambia wazazi wakatae vishawishi, kushawishiwa kukubali watoto kwenda kufanya kazi nchi za nje au kufanya kazi sehemu mbalimbali.
Kwa jina naitwa Mariamu Idi. Nimejifunza kuwa tuogope vishawishi, tuogope vishawishi na tujilinde sisi. Ulanguzi wa binadamu unaweza kuathiri miili yetu, na tuwafundishe watoto wengine kuhusu ulanguzi wa binadamu unavyoweza kuathiri miili yetu na vitu vingine kama vile kupata msongo wa mawazo na kuweza kusababisha kupata madhara makubwa ya kiafya. Wazazi wawafundishe watoto wao kuwa waogope vishawishi, waogope vihela hivi ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwasababishia athari kubwa kiafya, kimwili na kimazingira kiujumla.
Na watu baadhi, hasa wasichana, hasa wasichana, mihogo ya 200 200, barafu za shilingi 100 100, acheni. Mnanisikia? Ndio. Lipo halipo? Lipo. Lipo halipo? Lipo. Unaliona, unalisababisha mwenyewe, unasababisha mwenyewe, mdogo wangu. Elimu ya sasa hivi inatolewa.
Bure kabisa, bila gharama ya aina yoyote. Unakuja, dawati lipo darasani, walimu wapo, vitabu vipo, jifunze. Ukifika nyumbani, uliofundishwa na mwalimu toka asubuhi, jikumbushe, jikumbushe. Kama una bahati, una mdogo wako yuko au mkubwa wako yuko pale, umeshindwa kuelewa, muulize. Haya mambo mengine mengine, nenda kuosha vyombo kwa watu, tuache. Unafika form 2 unafeli, hutaki tena kukariri, hutaki tena kukariri, unataka kuchukua hatua zingine ambazo sio sahihi. Unanielewa mpaka hapo?
Ndio. Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.